Sema mimi upande wangu natamani sana mechi ya fainali ya pili hiyo ya tarehe 29 hiyo. Natamani sana kama uwanja utakuwa tayari kwa Mkapa.
25.
Natamani sana kwa sababu
Sasa 29 si 9 hiyo. Ukisema 29 29.
Kenda ni 9.
25 Gift ameweka sawa. 25 mnanikabia juu leo. Kwa hiyo natamani kumuona mnyama Simba akienda kucheza pale, kwa sababu mimi natamani yani Simba asiwe na sababu, kwa sababu wao wanaamini mechi iliyopita ambao walicheza, wanaamini wangecheza kwa Mkapa wangefunga goli nyingi. Wao kama imani yao kama ilivyo, hasa kwa upande wa mashabiki ambao niliwasikia wengi wakati Elini akifanya nao mahojiano, wengi walikuwa wanazungumza hivyo kwamba tunatamani tucheze kwa Mkapa, kwa Mkapa. Kama uwanja utakuwa sawa, natamani yani wasiwe na kisingizio chochote. Wawe full, yani imani yao ipo sawa, sehemu ambao wameizoea, kila kitu ambacho wamezoea kukipata wakiwa kwenye uwanja wa Taifa ambapo wao wanaamini ndio sehemu sahihi. Natamani pia niwaone wakicheza kwenye fainali.
Na point huwa ni kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Kwa hiyo sio hakutoka ndio, lakini sasa historia gani ambayo ameshaiweka Zanzibar kwenye michuano ya namna hii?
Hata kule Zanzibar hakutoka.
Na hii ni mechi kubwa ya fainali. Umeona bwana. Kwa hiyo ulivyozungumza umezungumza vizuri. Matamanio uliokuwa nayo wewe, nina matamanio hayo mimi pia, lakini nadhani watu wengi huko wana matamanio hayo hayo, kwa sababu kuanzia kwenye maeneo yale Berkane amewahi kuja pale. Akafa, si ndio? Na goli bora la wakati huo lilitoka kwenye mechi hiyo hiyo, akifunga
Goli bora lilikuwa mechi ya
Pape
Pape Ousmane
ASEC.
Osman Sakho.
Sakho.
Goli bora lilikuwa mechi ya ASEC, ila alipiga tiktaka mbele ya Atula Kwasi yao.
Sio dhidi ya Berkane, anapiga cross Shomari Kapombe.
Berkane lilileta utata, Meddie Kagere ikisema ameruka mpira akiwa offside na vitu vingine vya namna hiyo. Ndio lile limnyanyua kiongozi wa Berkane, alitoka jukwani akaingia mpaka uwanjani kutaka kuinyanyua timu iondoke.
Na bado likastand. Yes, of course, umeiweka sawa. Kwa hiyo kwa staili hiyo ni kwamba Berkane wamekuja hapa na wamewahi kupoteza mchezo na wanakwenda na hiyo kumbukumbu, lakini sio Berkane pekee. Wakicheza timu nyingi ambazo zinakuja kwa Mkapa kidogo huwa haziondoki hivi hivi. Naamini wenye mamlaka wanalifahamu hili. Na tayari nimekuwa nikifuatilia uwanja wa Mkapa tayari drainage system ambao ndo kidogo ilikuwa inaonekana kuwa na changamoto inaendelea kufanyiwa kazi, na ukitazama maeneo mengi ya kwenye pitch yanaendelea kufanyiwa kazi. So kufikia labda tarehe hizo na spidi inaweza ikaongezeka kuona kwamba Simba wamefika huku. Kwa hiyo hapa nizungumze na mamlaka yoyote inayohusika na kiwanja cha Benjamin Mkapa kiweze kufanya kazi kwa juhudi kuhakikisha tarehe hiyo inapofika tayari uwanja uko kwenye ubora ili Simba waweze kucheza mchezo wao pale, kwa sababu umekuwa ni uwanja wao wa nyumbani. Ni mechi ya kihistoria ambayo inahitaji kuweza kuwa kwenye dimba lile. Ni mechi ambayo itaingiza mashabiki wengi, halipingiki, liko wazi. Uwanja wa Mkapa ndo uwanja mkubwa kuliko viwanja vyote nchini Tanzania kwa idadi ya watazamaji ambao wanaingia pale. Kwa hiyo watazamaji tunategemea watakuwa ni wengi, kwa sababu ni mechi ya kihistoria. Hatujaiona kwa watu waliozaliwa kuanzia miaka ya 94 kwenda mbele, hawajaona mechi hiyo ya fainali ya mwisho namaanisha. Kama unakumbuka mechi iliyopita Young Africans mvua ilinyesha kubwa na haikuwa fainali ya mwisho, kwamba watu bado walikuwa wanawaza mechi nyingine itakwenda kutokea matokeo gani, lakini watu walikwenda pale, uwanja ulijaa, watu wakanyeshewa mvua, still wakareceive lile na bado mechi ikakamilika. Sasa imagine ni mechi ambayo inakuja kuchezwa hapa. Imagine Simba kule amepigwa moja au hata amepigwa mbili, bado na imani mbili, bado watu watakuwa na imani. Imetokea amepata sare, imetokea Simba ameshinda. Simba akishinda inabidi yani inabidi wafanye ulinzi wa kutosha pale. Yani Simba toka kule na moja bila, ule uwanja unafurika pale. Hata watu wa ambaye hajawahi kuja uwanjani na njilinji atafika pale kuweza kwenda kuona Simba akinyanyua kwapa akiwa bingwa wa michuano hiyo.
Njilinji.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naamini uwanja ule unastahili kwa mechi ile, na ili mamlaka wamelipata na watalifanyia kazi.
Sawa, huyo ni Gift Choni akiongea kile ambacho alikuwa nacho.
Anakiamini na nilikuwa nacho na ninakiamini. Labda Upete ana jambo jingine.
Kabisa.
Sema kapendeza bana, ile white fulani nini nini. YouTube stupo
Federico Valverde.
Hatari.
Shaona amevaa kwenye tangazo moja hivi.
Net to Bennett wanamaliza hapa nyumbani.
Wewe unaamini mnyama ubingwa ni lazima.
Anamaliza hapa nyumbani. Aya, mimi naamini anachukua bwana. Binafsi yangu hiyo sasa.
Kwa hiyo kwenye zile nani possible ya mtu kuchukua ubingwa, Simba umempa asilimia nyingi.
Naamini possible umenikumbusha shule. 55%.
Sifike mbali au 45.
Simba.
55 kwa 45.
Eti sifiki mbali.
Na nilikubwa pointi kubwa ikiwa ni kwamba Simba anaenda kule anakaza kadri anavyoweza. Hamza, Chamo au atacheza Malone. Mwalimu naona kuna mechi iliyopita amewachezesha wote huko alivyomtoa nani?
Ile cha Malone alitaka kuua watu pressure ile.
Alivyomtoa na alimtoa Mpanzu, Tia na Chemaloni, kuna Hamza huko, kuna sijui Pimpin Kamara kwenye class. Hata jana airport watu walikuwa ni hapa Pimpin Kamara.
Ile inaitwa
Unaona bana, kwa kitu ambacho amekuwa kionyesha.
Ulienda eh?
Kwa hiyo eneo lile hapana, kwa kweli siwezi kuwa muongo, sikwenda. Aha, sasa kwa umenichekesha. Sasa kwa ulinzi ule ambao nauona pale Simba, akienda kula anaruhusu bao moja tu au anaruhusu bila bila, anajitahidi.
au hata ashinde.
Kushinda ni ngumu. Anyway, lakini au hata ashinde 1-0 au 2-1, akirudi hapa sasa na matokeo hayo kule amekaza. Yeah, niko pale. Watu wananyanyua makwapa. Namna hiyo.
Upete wewe msimu wako ni ule ule, bado fusibo yako na Berkane yupo juu.
Na hiyo nilizungumza Septemba mosi mwaka 2024. Niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Kwa hiyo 2024 kaka ulikuwa umesha hisi ni 25.
Ndio ilikuwa inaanza makundi yani. Ndio ilikuwa inaanza michuano. Nikaandika katika timu tatu ambazo nazipa nafasi ya juu zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Ya kwanza RS Berkane nilimpa ubingwa, nikamweka Simba na Zamalek. Unfortunately mpaka sasa hivi kwenye hiyo list ni Zamalek ndiye ambaye kaondoka. Kwa hiyo wale ambao ameondokea wapi tena wakati yupo finali?
Sasa na Berkane anaweza akaondoka hivyo hivyo. Yaani anaweza akaondoka hivyo hivyo kwenye final. Anaweza akaondoka hivyo hivyo kwenye final.
Ukishafika finali huondoki tena. Unapoteza. Nafikiri kuondoka ni ile kuondoshwa.
Au umetolewa.
Haupo kwenye mashindano.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye eneo ambalo wameenda wale wawili kati ya watatu ambao nilikuwa nimewamention pale. Na hata kwenye ligi ya mabingwa nafikiri mtu ambaye ametibua pale ni Mamelodi na Ahly. Kwa sababu mimi nilimtaja Ahly na Pyramids, lakini pia nilimtaja kuna timu nyingine nilimtaja Esperance de Tunis kama timu ambazo zinaweza zikacheza finali.
Kwa sababu walikutana mapema.
Unfortunately haijawa hivyo. Ni Pyramids peke yake ndo amebaki upande ule. Kwa hiyo siamini sana kwa sababu watu wengi huwa watazami mpira mpaka mechi ziwe zinawahusu. Lakini tangu mwanzoni ambapo mimi nilikuwa nikitazama wakati msimu unaanza, nilikuwa naona kuna some seriousness ambayo naiona kwa RS Berkane, ndio maana ilikuwa rahisi mie kuweka vile.
Kumwekea. Sawa.
Lakini pia nilikuwa naona kama Simba wanasumbuka na Champions League anakomea kwenye hatua ya robo finali, afu katazama opponents wake wanaomtoa ndio wao wanaenda kubeba ubingwa ama kufika kwenye hatua za mbali, basi nilikuwa naona pengine excuse yake kwenye michuano hii inaweza kuwa nusu finali ama finali. Nilikuwa naiona inaweza kuwa ni excuse huko, lakini sikuwa naona tofauti sana na hivyo.
Ita marafiki na washikaji, tusherehekee na wenetu wa 89.9 Bongo FM Arusha.
Sano Junior.
Bana hapa kwa muda umebaki mchache hapa, inabidi nifupishe mambo.
Sawa.
Leo bwana tuna story ya Wabrazili wanne pamoja na Mtaliano mmoja. Story inatupeleka moja kwa moja mpaka kwa watu wanaitwa Rossoneri ama kwa jina nyingine AC Milan. Makazi yao ni Milan, Italia. Dimba wanatumia San Siro. Sasa bwana, miaka mingi ilipita Wabrazili hao wanne walikuwa ni Ronaldo de Lima, Ricardo Kaka, Serginho, Cafu na watano alikuwa Dida. Wabrazili watano na Mtaliano mmoja.
Moja.
Sasa wakati wako dressing room wanajiandaa, wako wana mechi ya ligi. Sasa wale Wabrazili unajua wakikaa sehemu unawajua tu, ile atmosphere wanaiteka. Kwa wakati wako vyumba vya kubadilisha nguo wakawa wanacheka, wanapiga story. Kumbe bwana chumba chao kilipo. Sasa story aloitoa ni Ricardo Kaka. Anasema wakati wako pale kwenye vyumba wanapiga story, Nje hapo kuna korido inakatiza. Alafu upande wa pili ni chumba cha kubadilisha nguo cha kocha Carlo Ancelotti. Kumbe Carlo Ancelotti bwana anawasikia wanapiga kelele, vurugu story, akaingia ndani. Akaenda moja kwa moja kwa Ronaldo de Lima. Akauliza kwanza, mbona mnacheka cheka yani makelele nini? Baadaye focus, tuna mechi kubwa inakuja kesho, tuna mechi muhimu. Ricardo Kaka kwanza akajibu. Kabla hata Ronaldo de Lima hajasema chochote. Akamwambia Ancelotti, yani mpira unataka vichekesho, burudani kama hivi yani. Mambo ya kurelax, kuenjoy. Ancelotti akamuuliza Ronaldo de Lima, hivi Ronaldo unajua kesho tunacheza na timu gani? Ronaldo de Lima akamwambia Siena. Akamwambia sawa sawa. Akapata swali la kwanza. Akamuuliza swali la pili, hivi unawajua wapinzani wako wanakutana na wachezaji gani? Mabeki wao unawajua wewe? De Lima alimjibu nini Ancelotti? Akamwambia hapana, siwajui, ila nina uhakika wao wananijua. Huyo ndo Ronaldo de Lima bwana. Kwa hiyo unaambiwa Ricardo Kaka anakuambia hilo jibu lilimfanya mpaka Ancelotti mwenyewe akacheka. Kwa hiyo dressing room yote ikaangua kicheko. Wakarudi tena kwenye story na vichekesho. Wakati kocha alipokuwa yuko chumbani kwake alikuwa anasikia chumba cha wachezaji huko kinapiga kelele. Yeye alipokwenda kuuliza maswali, De Lima alipompa hilo jibu kwamba mimi siwajui mabeki wala wapinzani, ila naamini wao mimi wananijua. Basi Ancelotti hilo jibu lilimfanya acheke, na kaka anasema mule ndani dressing room yote ikaangulia kicheko kwanza. Watu wakabidi wacheke. Na De Lima anakumbukwa bwana, alistaafu soka mwaka 2011. Lakini aliondoka Real Madrid kujiunga na AC Milan mwaka 2007. Amewahi kuwa top scorer wa La Liga, amewahi kuwa top scorer wa Copa America, amewahi kuwa top scorer wa Kombe la Dunia, amewahi kuwa top scorer pia wa mechi za kuwania kufuzu kwa Kombe la Dunia. Lakini bwana ameshinda Ballon d'Or mara mbili, tuzo za FIFA akachukua 3. Ronaldo de Lima huyo kaka. Sawa bwana. Wakati anakuwa mfungaji bora wa La Liga alikuwa na goli 24. Ronaldo Nazario huyo.
Hatari.
Hakuna mtu ambaye anamchukia au hawezi kumsahau Ronaldo de Lima kama Oliver Kahn kwenye World Cup iliyochezwa kule Korea na Japan.
I say hiyo Uje utuwekee maneno hiyo.
Finali hiyo. De Lima anamfunga Oliver
Uje utuwekee maneno.
Na pia ongezea hapo, alishanyoa style fulani hivi ya nywele ilitrend kweli kweli.
Kahn goli 2.
Na wewe ndio unachokijua hicho.